Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Biblia Inasema, kipindi cha Biblia Inasema, karibu sana. Wakati umefika wa kutazama Biblia inatuambia nini. Leo tuko katika Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 15 na wa 16. Mistari miwili, Injili ya Marko 15 mstari wa 15 na wa 16, ambapo nasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Biblia Inasema, karibu sana. Karibisha na jirani yako afaidi kipindi hiki. Leo tunaangalia mistari miwili ya kitabu cha Marko. Muhimu hapa kwenye neno la kwa siku ya leo ni kuamini. Jambo muhimu ni kuamini, na ukishaamini kubatizwa. Jambo la maana leo tunazungumzia kuamini na kubatizwa. Kuamini maana yake ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, halafu unabatizwa. Kubatizwa ni tendo la kumwagiwa maji au kuzamishwa kwenye maji, inategemea desturi gani inatumika, na kwa njia hiyo unakuwa tayari umefanywa kuwa mtoto wa Mungu. Anaposema aaminie na kubatizwa ataokoka, hapa wokovu maana yake ni kusamehewa dhambi zako. Wokovu unaweza ukaleta maana nyingine, lakini maana ya jumla ni kusamehewa au kuondolewa dhambi ambazo zingekupeleka jehanamu. Wokovu ni kusamehewa au kuondolewa dhambi ambazo zingekupeleka jehanamu. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani na ubatizo. Kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo na kubatizwa kuna kuondolea dhambi ambayo ingekupeleka jehanamu. Jehanamu hapafai, panatisha kama nini. Lakini ukisha mwamini Yesu Kristo na kubatizwa, basi jehanamu haikuhusu. Unakuwa mtu, unakuwa umeokoka, unakuwa umeokolewa, unakuwa umehesabiwa kuwa raia wa mbinguni. Hivyo basi, wokovu ni kwa kila mtu, sio fulani. Wokovu sio wa watu fulani, sio wa kundi fulani, sio wa kabila fulani, sio wa taifa fulani, sio wa jamii fulani. Hapana, wokovu ni kwa kila mtu aaminie. Ukimwamini Yesu Kristo na kubatizwa, wokovu ni wako na wewe unakuwa wa kwako. Kama vile Biblia hii sio ya Wakristo, Biblia hii ni ya kila mtu aaminie na kubatizwa. Kila mtu ni Biblia yake, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu, linamhusu kila mtu. Hivyo basi, je, mwenzangu, umeshamwamini Yesu Kristo na kubatizwa? Na kuuliza tena, je, ulishamwamini Yesu Kristo na kubatizwa? Basi kama ndivyo, unao wokovu ndani yako. La sivyo, hauna wokovu ndani yako. Lakini hata hivyo, kwa wewe ambaye umeshakuwa Mkristo tayari, unaye wokovu ndani yako tayari, endelea kuuishi wokovu huo. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kurudi nyuma. Endelea kuuishi huo Ukristo, huo wokovu, usiuache. Na wewe ambaye bado, sharti ni moja tu, mwamini Yesu Kristo, ubatizwe, upate huo wokovu, uishi nao, siku ya mwisho uende peponi. Naamini utachukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu kumwamini Yesu Kristo ni hiari yako mwenyewe, sio lazimisho, ni hiari yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Najua utamwamini Yesu Kristo, na wewe najua unaendelea na Ukristo, hutauacha Ukristo wako, utaendelea nao. Mungu akupe neema, aendelee kukubariki na kukutunza siku zote za maisha yako. Amen.